Idha raaita Allah yu'ti al-abda min ad-dunya wa huwa muqimu ala ma'asihi ma yuhibbu inma dhalika minhu istidraj. Ukimwona Allah amempa mja wake mambo mengi ya ulimwengu, ya dunia na starehe za dunia, hali ya kwamba mtu yule anamuasi Allah, anapewa katika yale anayoyapenda kwenye ulimwengu, basi jua huo ni mtihani mzito kwake yeye, mzito. Na Mtume alivyomaliza kuyasema maneno haya, akaisoma Qur'ani, akasoma aya hii, falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alayhim abwaba kulla shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Ogopa sana, unamuasi Allah kisha anakupa. Ogopa, uko kwenye mtego uliokuwa mbaya. Wewe unaona neema alokuruzuku Allah ndio unaichukua kumwasia Allah. Ogopa, umefitinika wewe, zinduka. Wako kuna watu wanalala na njaa, wamekosa familia kula chakula. We Allah akakupa neema hiyo kama mtihani kwako. Sasa wewe umejisahau. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bi, walivyosahau yale ambayo wamekumbushwa kwenye Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallam, wakasahau. Fatahna alaihim abwaba kulla shay, Allah akawafungulia kila kitu wanacho. Akifanya hivi anapata mali, akifanya hivi anapata. Falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaba kulla shay. Ukishapata nini kina natija? Unafurahi. Hata idha farihu bima utu, ukifurahi kwa yale uliopewa na Allah, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, inakuja adhabu ya Allah ikishuka, majuto. Lakini majuto yanafaa nini wakati huu?